Huku ikiwa imesalia tu takriban miezi 2 kabla ya kandarasi za wahudumu wa afya kaunti ya Embu kukamilika. Mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha wauguzi nchini Joseph Ngwasi ameeleza kuwa wahudumu hao walipewa kandarasi ya mwaka mmoja ambayo inakamilika mwezi Mei mwaka huu, akisisitiza kuwa iwapo wafanyikazi hao 254 watapoteza kazi basi huduma katika zahanati mingi zitalemazwa, kwani wanachangia pakubwa katika operesheni za zahanati hizo.
Hawa walio hapa ni wafanyikazi ambao wahudumu wa afya ambao wanafanya kazi ya kandarasi ambayo ni Universal Health Coverage ama UHC, ambao walipewa kandarasi ya mwaka mmoja ambao unakuja kuisha mwezi wa tano. Wengi wako 250 na ni kwamba hawa wakaweza kuacha kufanya kazi, tutafunga zahanati nyingi sana, tutafunga hospitali nyingi katika gatuzi letu la Embu.
Wahudumu hao ambao ni maafisa wa kliniki, wauguzi na wasimamizi wa rekodi za hospitali wameitaka serikali ya Embu kuwaeleza kinaga ubaga iwapo watapewa kandarasi ya miaka 3 tofauti na mwaka mmoja waliopewa na serikali kuu.
Wazo letu kubwa ni moja. Tulipatiwa contract ya 3 years with the national government, with the county government, na the public PSC enyewe ilisema tupatiwe contract one year after serving for 3 good years under the national government. Then the county government still gave us the 3 years contract, which is contrary to the PSC.
Wafanyikazi hawa waliajiriwa miaka 4 iliyopita wakati wa mlipuko wa virusi vya COVID-19 na serikali ya kitaifa kwa mkataba wa mwaka mmoja na baadaye serikali ya kaunti iliongeza miaka 3 ambao sasa inakamilika. Haya yanajiri huku mgomo wa madaktari nchini ukiendelea na baadhi ya wahudumu wa afya katika kaunti mbalimbali pia wakitishia kujiunga na mgomo huo. Immaculate Karimi, Undugu TV.